Bila shaka na sasa tuangazie masuala ya kidiplomasia ambapo mabalozi mbalimbali wameanza ziara ya kaunti, baadhi ya kaunti kutathmini utekelezaji wa swala zima la ugatuzi.
Hii leo mabalozi hao wanazuru kaunti ya Kericho ambapo wataandaa mkutano na gavana wa kaunti hiyo Paul Chepkwony. Na mwanahabari wetu Martin Kosgei anaangazia ziara hiyo ya mabalozi hao. Kwanza utuarifu ni mabalozi kutoka mataifa gani na wako wangapi kwa idadi, na pia ni masuala gani haswa watakuwa wanaangazia kuhusiana na ugatuzi. Maanake tunafahamu ni sekta nyingi tu ambazo zimefanyiwa ugatuzi hapa nchini.
Naam, asante sana Nimrod na Hassan mkiwa pale studio. Kwa sasa ni kwamba zaidi ya mabalozi 30 tayari washafika katika afisi yake gavana wa Kericho Paul Chepkwony. Ni ziara ambayo imeanza rasmi katika kaunti nne ambao mabalozi hao wanawania kutembelea zile kaunti nne, ikiwa kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nakuru na vile vile hapa katika kaunti ya Kericho. Ukitazama nyuma yangu kwamba shughuli tayari imeanza, na haya ni baadhi ya magari ambayo walikuwa wanatumia kufika katika kaunti ya Kericho, na pia pale kuna zile mabasi ambao waliweza kutumia kwa umoja, kumaanisha kwamba ni jamaa, ni watu ambao wako na tayari wameanza rasmi ziara zao kuweza kuzuru zile serikali za kaunti kama nilivyosema ni kaunti ya Homa Bay, Nakuru na vile vile kaunti ya Kisumu. Wamekuja kutazama tu hali ilivyo katika zile sekta ya afya ambao hasa zinakumbwa na changamoto. Kumbuka serikali za kaunti zimekuwa zikitaka serikali kuu iweze kuongezea pesa zile serikali za kaunti ili waweze kuweza kuimudu zile shughuli nzima za kuimarisha hali ya afya pamoja na barabara. Kuna zile pia masuala kama za ukulima ambao kaunti mingi hasa wanategemea nchi za kigeni kuweza kusaidika na zile mazao na vile vile kuweza kuuza mazao zao katika nchi mataifa mbalimbali humu nchini. Kwa wale mabalozi ambao tayari washafika hapa ni kama anayefahamika kama Ambassador Galma Boru ambaye anaongoza mabalozi hao. Pia kuna wale ni kama 30 hivi, siwezi kuwasoma wote, bali kuna pia yule kutoka nchi ya Berlin anayefahamika kama Esther Muigai. Kuna pia kutoka nchi ya Madrid anafahamika kama Richard Opende. Wote tayari washafika katika kaunti ya Kericho, na hivyo basi washakutana na gavana wa Kericho Paul Chepkwony, ambapo kwa sasa wameanza kikao ili kuweza kujadiliana mbinu ambao wataweza kusaidiana pamoja na ile ujumbe ya kupeleka kwa mataifa mbalimbali kuhusu serikali ya kaunti. Je, wataweza kusaidika kivipi na zile kutokana na ile mazao pia. Kumbuka kaunti ya Kericho kuna ile sekta ya majani chai ambao serikali ya kaunti ya Saya inawania kutegemea saa majani chai ambayo inaweza kusafirishwa katika mataifa mbalimbali. Na hivyo basi kwa sasa washafika na wanafanya kikao na gavana wa Kericho Paul Chepkwony, na hapo baadaye nina uhakika kwamba watakuja na hapa na kuweza kutuambia ni yapi wameweza kujadiliana na wataweza kusaidiana kwa njia gani na gani. Ni taarifa ambayo tumekita kambi hapa ili kuweza kufahamisha watazamaji wetu wageni hao sawa wamekuja kufanya nini katika kaunti ya Kericho. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.